UWT wilaya ya Mbeya mjini pamoja na kamati yake ya uongozi, basi tumeweza kupambana na kuhakikisha mbao hizi zinapatikana kwa ajili ya kumalizia jengo lenu la watumishi na mradi wa UWT wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo kwa sampo hii, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa, mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Mbeya mjini, pamoja na effort zilizofanywa na mbunge wetu wa viti maalumu Mheshimiwa Maryprisca Mahundi ambaye pia ni naibu waziri wa maji, basi tunakabidhi mbao hizi ili muweze mkatimiza lengo lenu kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi.
Samani. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu niongee kwa ufupi kwa sababu tutaongea tena baadaye. Hapa napenda kumshukuru sana kaka yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Benson Malisa. Tulikuwa tukiwasiliana kuhusiana na ombi lako na nikushukuru sana kwa kuweza kutimiza, na nilimwambia pia ninakuja kwa lengo la kuongeza nguvu hasa kwenye jengo la mradi, na yeye akasema basi tutaunganisha iwe siku moja, na hatimaye ameweza kufanikisha katika siku hii. Binafsi naiona siku hii ni siku ya Mungu ambayo Mungu amependa swala la Mbeya mjini UWT leo liweze kupata nguvu mpya na kuweza kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesema nikushukuru. Asante sana, na atambua anayeshukuru anaomba tena. Kwa hiyo tutarajie, kwa sababu leo tutaezeka, tutahitaji kupiga plasta, tutahitaji kufanya skimming, tupake rangi, samani za jengo bado zitahitajika. Wewe ni kiongozi muhimu sana, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika jiji hili, una wadau wengi, basi wengine watakuja kutusaidia mbele ya safari hata kwenye samani za majengo haya. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulinde, tunakuombea udumu Mbeya jiji, usihamishwe mpaka ukamilishe. Tunakupenda na tunakutarajia sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuweka wewe hapa mjini. Kwa kweli tunaona mambo yetu yanakwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo tunakushukuru tena na tena, asante.
Mheshimiwa Maryprisca, yani nashindwa nawiwa shida kuongea. Kumshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu nimekuwa ninamtinga muda mrefu sana toka alipofika hapa amelikuta hilo ombi ofisini kwake na siku sita kwenda. Nilikuwa naenda asubuhi saa 1 kasoro niko pale ofisini. Alikuwa anaona aibu kunifesi hivi. Anasema ngoja nije mwenyekiti, subiri kidogo. Mwisho anashika simu anaongea na wale wa kule msituni. Baba, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Lakini nakushukuru sana Maryprisca kwa sababu uliweza kukazia pale nilipopeleka maombi yangu.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru.